Ndoa nyingi sana za watu. Mtu anaweza akawa hajitambui, hajui wajibu wake, ajui lugha ipi aongee kwa mpenzi wake au kwa mume wake. Linalomjia kichwani analizungumza, linamfanya mtu yule kaishatoka kwenye kutaabika, amechoka, anarejea sehemu husika, anakutana na vitu ambavyo vinamvuruga. Mtu wa namna hii kama hana subira, anaweza kwenda kutafuta sehemu nyingine akapate taafifu ya fikra yake na mangine anayoyaona anaweza kupata taafifu. Kwa hiyo ushauri wangu kwa dada yangu na wengine, vizuri zaidi kujikagua, vizuri zaidi kujiziwia, kutumia hekima na maarifa ili muweze kuishi salama. Lakini ukifuata baadhi ya hawa wanaojiita manabii na mitume na wanaoitwa viongozi wa dini na kadhalika, ambao kwa kweli adabu zao ni ndogo, wana majina makubwa sana, lakini wakati mwingine ni wahuni, na sijutii kwa hili na kila sababu ya kuwaita baadhi yao wahuni, wanachangia kuvuruga sana ndoa na mahusiano kwa kuwapa taarifa ambazo si za kweli na sio sahihi. Kwa hiyo nasaha zangu au ushauri wangu, usihangaiki na T.R.Msigwa, angaika na hawa, lakini tumia maarifa, kuwa na nidhamu, chagua ya kusema. Ukiwa na hasira sana, ukiona unatamani kusema, basi chimba shimo, zungumza, fukia. Kwa sababu unaweza ukasema neno moja likawa sababu ya kuhatarisha au likakutenganisha, na ukaanza kupoteza na ukachanganyikiwa nje, sio kuzuri zaidi. Kwa hiyo hii ni nukta yangu ya kwanza, kuwasihi na kuwaomba kuwa T.R.Msigwa huko sipo anapoweza kucheza vizuri au kucheza. Ukimpanga huko unakwenda kumsababishia afungwe tu, kwa sababu si kipaji kiko huko. Najua nimesoma elimu nyingi tena kwa watu wanachuoni wakubwa, lakini hebu tuwatafute wanaojiita mitume, hebu tuwatafute wanaojiita madaktari na kadhalika, wanaweza wakasaidia. Lakini ushauri wangu au nasaha yangu ni umakini, kujifunza. Na rafiki yangu mmoja mzungu, mume wake alikuwa ni bosi wa taasisi fulani, tena inayodhamini taasisi nyingine. Ni rafiki yangu sana yule mama wa kizungu. Akaniambia, kuna mambo mimi nilimwambia na yeye akaniambia, T.R.Msigwa, natamani nizungumze na mume wangu kuhusu wewe jinsi unavyofanya, lakini kila nikimsoma mume wangu naona sipati nafasi ya kumweleza hayo ambayo natamani nimueleze kutokana na jitihada zako na uwezo wako, natamani, lakini kila nikimsoma mezani wakati namtengea chakula au wakati tumepumzika, naona kichwa chake kinafanya kazi zaidi kwenye mambo mengine. Anaweza akanisikiliza kama mkewe, lakini nitamshughulisha. Nilijifunza kitu kutoka kwa huyu rafiki yangu Mjerumani kutokana na nidhamu ya hali ya juu kwa mtu wake. Hii ni nukta yangu ya kwanza. Nukta yangu ya